Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
CEO, natumai ndugu zangu jibu la kwa nini M-Bet mmelipata, na nadhani sasa umefika wakati wa kwenda kusikia mchanganuo ama details nini Simba inakwenda kupata kutoka M-Bet kutoka kwanza mpaka mwaka wa tano. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Hivi sasa Tanzania Simba hatuna tunayefanana naye, ndio maana tumeamua kuruka peke yetu na M-Bet. Miaka mingi huko nyuma, Kelvin Twisa anafahamu vizuri, tulikuwa na kila kitu na wengine, jezi zikitoka zinafanana kila kitu, tofauti zinakuwa ni rangi tu. Mdhamini akitoka napata mdhamini huyo huyo na anawapa kila kitu, lakini miaka imebadilika, kila kitu sasa kinachukua mwelekeo mpya na mwelekeo tofauti. Mambo kuruka pamoja tumeshayaacha kwa sababu hakuna tunayefanana naye, tuko peke yetu, na ndio maana tuna mdhamini wetu kivyetu vyetu ambaye tunaamini atakwenda kutusaidia kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Na kwa sasa basi nimkaribishe mkurugenzi wa masoko kutoka M-Bet ndugu Alan Mushi aje atueleze in details mkataba huu baina ya M-Bet na Simba una vipengele gani na Simba inakwenda kupata nini kwa kipindi chote cha miaka 5. Mabibi na mabwana, Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ambaye ni mkurugenzi mkuu Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ndiyo ambao wanafanya kazi ya moja kwa moja na M-Bet, na tukaona ya kwamba ni vema tukamwalika mwenye gaming board yake na vile vile apate fursa ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wanasimba japo kwa uchache tu, ni kwa namna gani gaming companies zimekuwa na chachu kubwa kwenye upande wa michezo. Hii leo ungepata wapi the big amount kama hiyo kama sio kwa gaming companies, kama sio kampuni? Kwa hiyo nimwalike mkurugenzi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ndugu James Mbalwe aje atoe neno kidogo tu, kwa sababu hizi fedha zimetoka kwa vijana wake. Mkurugenzi, karibu sana. CEO, natumai ndugu zangu jibu la kwa nini M-Bet mmelipata, na nadhani sasa umefika wakati wa kwenda kusikia mchanganuo ama details nini Simba inakwenda kupata kutoka M-Bet kutoka kwanza mpaka mwaka wa tano. Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja. Hivi sasa Tanzania Simba hatuna tunayefanana naye, ndio maana tumeamua kuruka peke yetu na M-Bet. Miaka mingi huko nyuma, Kelvin Twisa anafahamu vizuri, tulikuwa na kila kitu na wengine, jezi zikitoka zinafanana kila kitu, tofauti zinakuwa ni rangi tu. Mdhamini akitoka napata mdhamini huyo huyo na anawapa kila kitu, lakini miaka imebadilika, kila kitu sasa kinachukua mwelekeo mpya na mwelekeo tofauti. Mambo kuruka pamoja tumeshayaacha kwa sababu hakuna tunayefanana naye, tuko peke yetu, na ndio maana tuna mdhamini wetu kivyetu vyetu ambaye tunaamini atakwenda kutusaidia kufikia malengo ambayo tumeyakusudia. Na kwa sasa basi nimkaribishe mkurugenzi wa masoko kutoka M-Bet ndugu Alan Mushi aje atueleze in details mkataba huu Baina ya M-Bet na Simba una vipengele gani na Simba inakwenda kupata nini kwa kipindi chote cha miaka 5? Mabibi na mabwana, sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, ni mwenyekiti wa bodi ya Simba ndugu Salim Abdallah, ukipenda mwite Try Again, na yeye kwa upande wake aje atuambie udhamini huu wa Simba Sports na M-Bet una tija gani kwa klabu yake ya Simba. Lakini kuweka kumbukumbu sawasawa ni kwamba fedha hizi ambazo tunakwenda kuzipata hazijajumlishwa marupurupu mengine ambayo Simba itakwenda kuyapata kutoka M-Bet, kwa maana zawadi, ubingwa na vitu vingine. Hii ni ile ambayo nakwenda kuipata kwa ajili ya kuendesha shughuli za klabu za kila siku. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, mwenye Simba yake, wa Tanzania, wana Simba wanapenda kukusikia unasema nini kuhusiana na mkataba huu.
Waheshimiwa waalikwa, mabibi na mabwana, mdhamini wa klabu ya Simba Mheshimiwa Alhaji Mgoi, mwenyekiti wa Simba Adam Goy, na wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club, wageni mbalimbali waalikwa, wanahabari wa vyombo mbalimbali, habari za mchana.
Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ambaye ni mkurugenzi mkuu. Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ndiyo ambao wanafanya kazi ya moja kwa moja na M-Bet, na tukaona ya kwamba ni vema tukamwalika mwenye gaming board yake na vile vile apate fursa ya kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wanasimba japo kwa uchache tu, ni kwa namna gani gaming companies zimekuwa na chachu kubwa kwenye upande wa michezo. Hii leo ungepata wapi the big amount kama hiyo kama sio kwa gaming companies, kama sio kampuni? Kwa hiyo nimwalike mkurugenzi.